بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. الباب 46. قال: باب فضل الحب في الله والحث عليه وإعلام الرجل من يحبه أنه يحبه وماذا يقول له إذا أعلمه. Ni mlango wa 46 kwenye Riyadhu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Mlango ambao unabainisha fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah, lakini vile vile unahimiza juu ya upendo huo. Qala wa i'lami ar-rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu, na ni mlango ambao unazungumzia vile vile kwa yule anayempenda mwenzake kwa ajili ya Allah amueleze kuwa anampenda. Wa madha yaqulu lahu idha a'lamahu, na huyu anayependwa kwa ajili ya Allah akiambiwa anapendwa kwa ajili ya Allah, nini ajibu au nini aseme? Kama kawaida, Sheikh ametanguliza baadhi al-ayat ambazo zina munasaba na mlango huu. Qala Allah Ta'ala: Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم إلى آخر السورة. وقال تعالى: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Hizi ni aya mbili ambazo Sheikh amezitaja zinanasibiana na mlango huu. Aya ya kwanza ipo katika Suratul Fath ambayo ni aya ya mwisho, aya nambari 29. Tuisome tena kwa ukamilifu wake. Muhammadun Rasulullah. Aya hii imetajwa hapa kwa ufupi, lakini inahitajika mpaka mwisho. Ndio maana akasema ila akhiri as-sura. Kwa hiyo kwenye kuitafsiri ina maana tunatakiwa tufasiri aya nzima. Muhammadun Rasulullah, Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah subhanahu. Na hii ni moja kati ya sehemu nne ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Hii ni moja kati ya sehemu nne ambazo alayhi salatu wassalam ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, na wale walio pamoja naye, bimaana waumini waliomwamini Allah subhana na kumsadikisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sifa zao hawa ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, ni wagumu kwa makafiri, lakini ni wenye kuhurumiana baina yao, wao kwa wao wanahurumiana, lakini wanapoamiliana na wasiokuwa wao wanakuwa ni ashidda, wakali, si wapole, si wanyenyekevu. Inawezekana nukta ya ushahidi ni maneno ya Allah, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Huruma hii inaashiria almahabba, upendo uliopo baina yao. Lakini tuendelee na aya mpaka mwisho wake, kwa kuwa bado inawasifia masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tarahum rukaan sujada, utawaona pale wanaposwali wanarukuu pamoja na kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta fadhila zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile wanatafuta radhi zake Allah subhanahu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zipo katika Nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Simahum, asima hiya alalama, simahum fi wujuhihim, alama zao zimo nyusoni mwao, min athari sujud, kutokana na athari ya kusujudu. Bimaana wale wanaosali wanakuwa na alama katika nyuso zao kwa wingi wa kusujudu, na alama hii wanasema ni nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitia katika paji la uso la yule mwenye kuswali, na wala si kile kialama cheusi ambacho kinakuwepo kwenye baadhi ya mapaji ya uso ya wale wanaoswali, sababu si kila mmoja anatoka alama hiyo. Kwa hiyo sima hii au alama hii ni ile nur yulbisuhu Allah subhanahu wa ta'ala wujuha almusallin, nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaivisha kwenye nyuso za wenye kuswali. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Dhalika mathaluhum fi at-taurati, dhalika mathaluhum fi at-taurati, hizi ndio sifa zao ndani ya Taurat, bimaana sifa za masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in zimetajwa mpaka ndani ya Taurat. Kwa hiyo habari zao zipo ndani ya Taurat, si habari za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pekee, bali mpaka habari za masahaba. Na haya maneno ndiyo ushahidi, au aya hii ndiyo ushahidi. Dhalika mathaluhum, ay sifatuhum, dhalika mathaluhum fi taurati, huo ndio mfano wao ndani ya Taurat, bimaana hizo ndio sifa zao ndani ya Taurat. Wa mathaluhum fil injili, na sifa zao ndani ya Injili ni hizi zifuatazo. Na sifa zao katika Injil ni hizi zifuatazo. Ni zipi hizo? Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi. Kazar'in akhraja shat'ahu, ni kama mmea uliotoa chupukizi yake. Mmea umekitwa ardhini alafu ukaanza kutoa vimatawi. Kazar'in akhraja shat'ahu, ni kama mmea uliotoa chipukizi zake, matawi, tofauti na lile tawi mama ambalo umelikita kwenye ardhi. Faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi, kisha ukalitia nguvu ukawa mnene ukasimama mmea huo sawa sawa. Mti umepandwa ukaanza kutoa matawi, yale matawi yakawa madhubuti. Huu ni mfano wa masahaba ndani ya Injili, bimaana walianza wakiwa wachache, kila siku wanakithiri, wanamtia nguvu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na inakuwa ni sababu ya Uislamu kupata nguvu. Yujibu zuraa, mmea huu ukawa unawafurahisha wakulima. Liyaghidha bihim alkuffar, ili kuwakasirisha kwa ajili yao makafiri. Huu ni mfano wa masahaba ambao wamepigiwa mmea, na waumini wanapoona nguvu ya masahaba linawafurahisha hilo, lakini wasiokuwa waumini inawaumiza mno kuona mfano huu wa masahaba na nguvu zao. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaahidi walioamini na kutenda mema miongoni mwao msamaha na malipo makubwa. Ashahid fil aya, pamoja na sifa zote za masahaba, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Al-aya thaniya fi surati al-Hashr aya 9, walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Aya hii inawazungumzia al-Ansar ambao katika sifa zao ni hubbul muhajirin, walikuwa wanawapenda almuhajirun, wale masahaba waliofanya hijra kutoka Makka kuhamia Madina. Maansar waliwapokea kwa upendo. Taban muhajirun walikuwa wanawapenda al-ansar, lakini kuzungumzia upendo wa ansar kwa muhajirin ndio aula zaidi, kwa kuwa mgeni yani hana sifa ya kumchukia mwenyeji wake, lakini inawezekana mwenyeji akamchukia mgeni. Kwa hiyo hapa kuzungumza upendo wa mgeni kwa mwenyeji ni aula zaidi, kuonyesha kwamba hawa waliohamia walipokelewa na watu ambao walikuwa wanawapenda. Walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale Waliofanya makazi mji wa Madina kabla ya muhajirin, wal imana, na wakawa na imani, min qablihim, kabla ya muhajirin kuhamia Madina. Kulikuwa na watu ambao tayari walikuwa na iman na ni wenyeji wa Madina, wa humul ansar. Sifa zao yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda mno wale waliohamia kwao. Bimaana al-ansar katika sifa zao walikuwa wanapenda almuhajirun. Taban kulitokea matukio mengi ambayo yanaashiria upendo huu unaozungumziwa ndani ya Qur'an, ikiwa ni pamoja watu kugawana mali zao, walikuwa tayari kufanya hivyo, wengine mpaka kugawana wake. Kwa hiyo kulitengenezwa udugu madhubuti ulioasisiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fashahid min al-aya yuhibbuna man hajara ilayhim. Wa fil babi ya hadith, katika mlango huu kuna hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza, قال وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. متفق عليه. حديث amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Iman, babu halawati al-Iman, hadithi nambari 16, na Imamu Muslim kwenye kitabu al-Iman, babu bayani khisali man ittasafa bihinna halawat al-Iman, hadithi nambari 43. Anayesimulia hadithi hii ni Anas ibn Malik radiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, thalathun ay thalathu khisal, mambo matatu. Man kunna fihi, yoyote ambaye atakuwa nayo hayo mambo matatu, wajada bihinna halawata al-iman, atapata ladha ya iman kupitia hayo mambo matatu. Haya ukiwa nayo basi itakuwa umeshiba iman na utaipata ile ladha ya iman. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtumewe wanapendeza zaidi kwa huyo mtu kuliko wengine wowote. Anampenda Allah, lakini vile vile anampenda mtume wa Allah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ikiwa mahaba ya Allah na mtumewe yametangulia katika moyo wa mmoja wetu, kwa hakika hawezi kufanya chochote ambacho kinamuudhi Allah subhana au hakijaelekezwa na bwana mtume alayhi salatu wassalam. Atakayekuwa na swala hili ataipata ladhat al-iman, kwa kuwa hakuna amri atakayoitanguliza mbele ya amri ya mtume, hakuna atakalolifanya katika yale yaliyokatazwa na mtume alayhi salatu wassalam, sawaan yawe ni matakwa ya nafsi yake au matakwa ya mzazi wake au matakwa ya yoyote katika wale ambao ni watu wa karibu. Atakuwa tayari kumkera binadamu mwenzake, lakini amridhishe Allah subhana, amridhishe bwana mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Na amesema alayhi salatu wassalam, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka niwe napendeza kwake zaidi kuliko nafsi yake, watoto wake na wazazi wake, bali na watu wote. Na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokuja kwa mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda kuliko chochote isipokuwa nafsi yangu, yani nafsi yangu kwanza kisha wewe. Bwana mtume akasema hapana, haijakaa sawa hiyo. Akaondoka, kisha akarudi akamwambia, hivi sasa nakupenda kuliko nafsi yangu. Faqala alayhi salatu wassalam, alana ya Umar, hivi sasa Umar, mapenzi uliyoyatangaza ndiyo mapenzi ya sawa, kuwa unampenda mtume zaidi kuliko unavyoipenda nafsi yako. Taban mahaba haya sio mahaba ya da'wa, sio mahaba ya madai, ni mahaba ambayo yanatakiwa yaonekane kwenye matendo yetu. Kusema tunampenda Allah na mtume haitoshi, bali amali zetu ziashirie kwamba kweli tunampenda Allah na mtume, na tunayafahamu hayo kupitia matendo ya masahaba, jinsi walivyokuwa wanafanya, kweli walikuwa wanampenda Allah na mtume.
Mfano ni mfano wa Saad radhiallahu ta'ala anhu, aliposlimu moyo wake ukajaa mahaba ya Allah na mahaba ya mtume wa Allah. Mama yake alikuwa sio Muislamu. Mama aliposikia habari akamwambia Saad, utatoka kwenye hiyo dini au nitaacha kula mpaka nife. Alafu watu wataanza kusema Saad kamuua mama yake, mtoto mbaya yule. Saad akamwambia mama yake, sikia mama, mimi nishaslimu na huku sitoki. Hicho ulichokisema untishi. Wewe acha kula na kama kufa ufe tu. Na hata ungekuwa na nafsi 100 inatoka moja baada ya nyingine, yani nisingeacha hii dini hata zikiisha nafsi zote. Kweli mama kakaa siku ya kwanza ajala, siku ya pili ajala, siku ya tatu akaona huyu ataniua kweli huyu, wacha mimi niendelee kula. Fanazala qawlu Allah ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Aliona bora ni mkere mama kuliko kumuudhi Allah subhana, kuliko kumuudhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa walipata ladha ya iman fi qulubihim. Qala wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili ni mtu kumpenda mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Utaipata ladha ya iman kama unampenda unayempenda lillahi wa fillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa maslahi ya kidunia unayoyatarajia kutoka kwake, bali unampenda lillah, na kumpenda mtu lillah nikakuwa naye anampenda Allah, anayependwa kwa ajili ya Allah naye anampenda Allah subhanahu. Qala wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Jambo la tatu, achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah amemuokoa, kama anavyochukia kutumbukizwa katika moto. Allah amekuonyesha njia ya haki, amekuongoza, amekuzawadia zawadi ya Uislamu. Unatakiwa uchukie kurudi kwenye ukafiri kama unavyochukia kutumbukizwa katika moto. Na huwezi chukia hasa kwa wale ambao wameslimu, isipokuwa pale ambapo tayari imani imetamalaki katika kifua chako, ijapokuwa ndio sifa za waumini. Hata wale ambao ni waumini wa kuslimu, wanaposlimu kutoka tena katika Uislamu inakuwa ni muhali. Japo zama hizi haya yanatokea. Inawezekana hiki kikawa ni kiashiria kwamba wanaoslimu alafu baadaye kutoka katika Uislamu hawakuwa wameslimu kwa kukinai, wallahu a'lam. Lakini simulizi za watu kurtadi baada ya kuwa walislimu zimekithiri mno, hususan wanawake. Ndio maana bado tunaendelea kutahadharishwa kuoa kwa haraka haraka wanawake wa kuslimu, sababu historia inaonyesha kwamba wao wanakuwa wepesi mno kurudi kule walikotoka, illa man rahimaha Allah, isipokuwa yule ambaye amerahamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo kadhaa ambao wengine wameishi katika Uislamu miaka, baadaye wanakuja kutoka kirahisi, wanarudi kwenye hizo dini walizokuwepo awali. Kuna mmoja anasimulia ameishi na mke wake takriban miaka 20, alislimu, lakini wamekuja kukwaruzana, yule mwanamke akaona suluhisho ni kuachana na Uislamu, kurudi kwenye dini yake ya kikafiri ya zamani. Nasallallahu salama. Kwa hiyo ashahid fi alhadith wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, alhubbu fillah, umpende unayempenda na lengo la kumpenda, sababu ya kumpenda ni kwa ajili ya Allah subhanahu. الحديث الثاني وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات حسن وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. حديث amepokea الإمام البخاري kwenye kitabu al-Adhan, babu man jalasa fil masjid yantadhiru as-salah, nambari 660, na Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, babu fadli ikhfa'i sadaqa, hadithi nambari 1031. Hadithi hii ni mashhur, Yani takriban sote tunaijua kwa sababu ni hadithi iliyobahatika kusomwa kwenye minasaba mbalimbali. Tuifasiri kwa mukhtasar. Anayesimulia hadithi ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi radiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, sab'atun, watu wa aina saba. Sio watu saba, ni watu wa aina saba, kwa sababu kila aina moja inawezekana ikawa na shehena ya watu. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni watu wa aina saba, si watu saba. Sab'atun, watu wa aina saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, Allah subhanahu atawaweka chini ya kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Na imekuja kwenye baadhi ya hadith kwamba ni kivuli cha arshi, wallahu aalam. Imamun adil, imamu muadilifu. Na lugha ya imamu inatumika kwa kiongozi, bimaana kiongozi muadilifu. Huyu bakhti yake ni kuwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Imamun adil tumesema inamchukua imamu mkuu, lakini kila anayebeba jina la imamu inawezekana akaingia katika hadithi hii. Anapokuwa mwadilifu, basi zawadi yake ni pamoja na kufinikwa chini ya hicho kivuli yaum alqiyama. Qala wa shabun nashaa fi ibadati llahi azza wa jal, na kijana ambaye makuzi yake yalikuwa ni katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kijana aliyetumia ujana wake fi taati llah. Kuna wale vijana ambao ni Waislamu lakini wanaona ujana wao wacha wautumie katika maasi, watakapofika 45 50 huko watarudi misikitini, watarudi kwenye ibada. Hapana, hapa anazungumziwa kijana ambaye umri wake ni wa ujana, na wanasema ujana ni maun har, maji ya moto, lakini amejizatiti fi taati llah wa fi ibadati llah, kwa kuwa ameacha kufuata matamanio ya nafsi yake, naye anazawadiwa kuwekwa chini ya kivuli fi dhalika al-yawm al-azim al-hawl. Qala wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, na mtu ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti. Kushikamana na msikiti ina maana katika vitu anavyopenda ni pamoja na misikiti. La tafutuhu salatul jamaa, haimpiti swala ya jamaa. Ikimalizika swala hii anajipanga na swala ijayo. Lakini kama kuna kheri yoyote ya kufanyika msikitini, basi kwake kwenda msikitini sio kero, eh? Ni katika sehemu ambazo anazipenda na moyo wake umeshikamana na msikiti. Na madamu msikiti ni mahala pa kheri, hii ni ishara kwamba mtu huyu ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti naye pia atakuwa ni mtu wa kheri. Kuna watu wao na misikiti ni vitu viwili tofauti, na wao ni Waislamu yani. Inawezekana nyumba yake hii hapa, msikiti huu hapa, macho na pua, lakini swala zinampita kawaida mno. Inawezekana akaja kwenye msikiti siku kuna shughuli, harusi au mfano wake. Huyu hayumo katika hili kundi. Muislamu msikitini kwake ndio sehemu ya amani na ndio sehemu ambayo anaipenda zaidi. Qala rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, wamekutana kwenye mapenzi hayo na wakaachana kwenye mapenzi yao, ima kwa mmoja kufa au mfano wake. Ili wamekutana mutahabbina fillah, wanapendana kwa ajili ya Allah mpaka ikatokea mmoja akatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo wamekusanyana au wamekusanyika fi mahabbatillah, wakafarikiana vile vile wakiwa bado wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alhubb, na upendo aina hii, min a'zami alhubb, ni katika upendo adhim zaidi. Alhubbu fillahi, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mapenzi huwa yana nguvu zaidi kuliko mapenzi ya udugu au mapenzi ya nasaba, kwa kuwa pakitokea la kutokea, utakayemnusuru na kumtetea ni yule ndugu yako ambaye mlipendana kwa ajili ya Allah. Hata kama nduguyo wa nasaba atakwenda kudhurika, adhurike madamu tu hayuko katika njia uliopo wewe. Ukiangalia vita ambavyo masahaba wamepigana vinaashiria hili. Mtu alikuwa anapambana na baba yake mzazi ambaye yuko katika safu ya makafiri, ndugu yake, mjomba wake au mfano wa hao, akimuhami ndugu yake katika iman ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, Na mwingine ambaye atakuwa chini ya kivuli ni mtu ambaye da'athu imra'atun dhatu husnin wa jamal, ameitwa na mwanamke mwenye uzuri ulioshiba ili afanye naye machafu. Faqala, akasema inni akhafu Allah, siwezi kufanya hayo kwa kuwa mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu zawadi yake ni kuwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Allah subhanahu wa ta'ala. Taban hapa ametajwa rajulun, mwanamme, lakini upande wa pili pia inaingia imra'atun da'aha rajulun dhu husnin wa jamal faqalat inni akhafu Allah. Maana hiyo pia ni sahihi. Katika wale ambao watakuwa chini ya kivuli ni pamoja na mwanamke aliyeitwa labda na mwanamme ili wafanye uchafu wa zinaa, ambaye ana uzuri, labda ana fedha, lakini mwanamke akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu naye pia atakuwa chini ya kivuli siku hiyo ya Kiyama. Qala wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na mwingine ni mtu ambaye ametoa sadaka akaificha kiasi ya kwamba mkonowe wa kushoto haujajua kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Taban mikono si vitu ambavyo vinapeana habari katika hali ya kawaida, lakini maana ya hii hadithi ni kutoa sadaka ya siri kiasi ya kwamba hata wakaribu wako asijue sadaka hiyo ya siri. Kutoa sadaka dhahiri panapohitajika hakuna ubaya, ijapokuwa asili kama hakuna haja ya kuidhihirisha sadaka ni kuitoa sadaka hiyo kwa siri. Na hii ni ishara kwamba anayetoa sadaka kwa siri huenda kilichomuhimiza kikawa ni imani ya kweli, tofauti na yule ambaye anataka kuidhihirisha pasipo na haja. Inawezekana akawa na ikhlas, lakini pia ni hali ambayo inaweza kuitingisha hiyo ikhlas, akatoka kwenye ikhlas akaingia kwenye riya. Kwa hiyo hiki kipengele kinahimiza kutoa sadaka kwa siri kwa namna yoyote ambayo itawezekana, hata ukiweza kuwaficha wale wa karibu ni vyema zaidi. Wa rajulun, wa mwisho ni mtu ambaye dhakara Allah khaliyan, amemdhukuru, amemkumbuka, amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mpweke, akiwa mwenyewe. Fafadat ainah, akafikia kutokwa machozi kwenye macho yake. Amemkumbuka Allah, amemtaja Allah munfaridan, akiwa yuko peke yake, ikazidi imani yake ikawa ni sababu ya kulia na kutokwa machozi. Na hata pia pametajwa sharti la khalian, kuwa yuko mwenyewe, kuonyesha kwamba anaweza kumdhukuru Allah katika hali hiyo mpaka akafikia kulia. Huyu inawezekana ana ukweli mkubwa katika imani, tofauti na yule ambaye analia mbele ya watu. Anawezekana akawa na iman, lakini inawezekana pia kinyume chake, analia ili watu wamuone kuwa ana iman, anamuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali uhalisia wake hauko hivyo. Ashahidu fil hadithi wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Kipengele hiki kinatuhimiza tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu, kwa kuwa katika yale ambayo yanatia motisha juu ya hilo ni haya malipo makubwa aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wengi, wakiwemo vile vile wale waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu athalithu fil bab, na huenda tukahitimisha na hadithi hiyo ya tatu. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyamah ayna al-mutahabbuna bijalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Rawahu Muslim. Hadithi anayepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu fi fadli al-hubbi fillah, hadithi nambari 2566. Mpokeaji wa hadithi hii ndiyo mpokeaji wa hadithi ya pili fil bab, wa huwa Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyamah, Allah atasema siku ya kiyama, aina almutahabbuna bijalali ay bi'azamati, wako wapi wale walikuwa wanapendana kwa ajili yangu na kwa utukufu wangu, kwa kunitukuza mimi? Wako wapi waliokuwa wanapendana kwa ajili yangu? Alyawma udhilluhum fi dhilli, leo nitawaweka chini ya kivuli changu. Yauma la dhilla illa dhilli, na ni siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Tumeeleza si kivuli cha dhati yake Allah subhana, Bali kama ilivyokuja kwenye baadhi ya athar ni kivuli cha arshi yake subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyotangulia, hadithi ya watu wa aina saba katika wale ambao watakuwa chini ya kivuli ni pamoja na wale waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Japokuwa hapa lafdhi imekuja tofauti, lakini maana ndiyo hiyo hiyo kwamba watazawadiwa siku ya Kiyama wale ambao katika hii dunia walipendana kwa ajili ya Allah kuwekwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Tunamwomba Allah subhana atujalie miongoni mwa wale ambao mahaba yetu baina yetu ni kwa ajili yake Allah subhana, ili tukapate jaza kubwa pamoja na hii ya kuwa chini ya kivuli cha Allah subhana siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Bado hadithi zinaendelea katika mlango, lakini kwa kuwa muda si rafiki, aliyoma natawaqaf huna, tutaendelea biidhnillahi taala yawma ghadin insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.